Gen Men.
Let's go.
Do it for the many.
Nigeria upande wa muziki ina sifa moja kubwa kila mwaka kumtoa msanii ambaye anafanya vizuri sana kwa Afrika na nje ya Afrika. Kwa mwaka huu msanii ASAKE ameweza kuzingatiwa zaidi kwenye soko la muziki kwa hapa Afrika baada ya muda mrefu sana kufanya vizuri kwa nchini Nigeria pekee, lakini kwa sasa mataifa mbalimbali kuweza kumzingatia nini kutokana tu na ubora, upekee wa muziki wake, lakini pia hits ambazo amekuwa akizitengeneza hasa kibebwa na muonekano wake, lakini pia idea ya muziki ambayo amekuja nao. Na mwaka huu amekuwa akihusu kwa kutumbuiza zaidi nje ya Afrika. Matamasha yote ambayo amekuwa akiyafanya amekuwa na mwitikio mkubwa sana, na kuna hili tamasha ambalo limeweza kuingia dosari ambapo alikuwa anahusu huko London, Uingereza, eneo liitwalo O2 Bristol, ndo venue ambayo alikuwa akihusu kwa kutumbuiza na kukutana na mashabiki zaidi ya 2000. Lakini sasa kutokana na venue hii kusold out, yani kuingiza idadi yote ya watu ambao ni capacity ya O2 Bristol, kuna idadi kubwa sana mashabiki ambao ilitajwa kuwa nje zaidi ya watu 2000 ambao pia waling'ang'ania kuingia ndani na kupelekea kufanya fujo mpaka kuvunja mlango, lakini pia kusukumana kuingia ndani na kupelekea baadhi ya watu kujeruhiwa. Na hiki ni kitendo ambacho maofisa wa usalama wa Uingereza wakaamua kuingilia kati na kupanda stage kutangaza kumwomba msanii ASAKE kuicancel show yake, na alikuwa tayari tumekwisha kuzitumia dakika 10 tangu aanze kutumbuiza kwamba ashuke, yani tamasha hilo kuhairishwa kwa ajili tu ya kuepuka misala ama mikasa ambayo ingetokea, hasa upande wa mashabiki kuumizana vibaya kutokana na kwamba tayari masaibu hayo yalikuwa yamekwisha kuanza kutokea. Hii ni kwa mara ya kwanza kwa msanii ASAKE tamasha ambalo analifanya nje ya Afrika kuwa na mwitikio mkubwa kama hivi mpaka kupelekea fujo kwa mashabiki ambao walitamani tu kuweza kumshuhudia live msanii huyo. Tazama matukio haya kupitia video hizi na kisha shusha comment yako Gebe Pawi na kila kitu kiwe safi. Tadhani Sofia Mwanza is me and mine Jane.
This is so dangerous.
You got 3,000 people have broken the doors outside, and because of security, the police have asked us to close the show. We apologize to you. This is nothing to do with us. It is nothing to do with ASAKE or the promoters. This is basically, listen to what I am saying.
Hold on, people, please. Hold on one second. For your own safety.